Taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kilifi. Kwingineko ni kwamba mwenyekiti wa chama cha wachapishaji Kenya, Kiarie Kamau, ametaka serikali kufuta kodi ya VAT ya asilimia 16 kwenye vitabu vya shule kama njia mojawapo ya kukuza uchumi wa maarifa nchini. Akizungumza kwenye mkutano wa vyombo vya habari leo asubuhi, mwenyekiti huyo alisisitiza kuwa kodi hii inafanya vitabu kuwa ghali na vigumu kufikiwa na jamii na pia inakwamisha ukuzaji wa utamaduni wa kusoma nchini. Anajiri huku ikisalia siku chache kabla ya toleo la 25 la maonyesho ya vitabu ya Nairobi kufanyika nchini kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 29 Septemba katika duka kuu la Sarit jijini Nairobi. Kiarie aliongezea kuwa kuondolewa kwa VAT kutasaidia zaidi katika kuhamasisha watu kusoma na kukuza elimu nchini.
As you may have gathered from the statement made by our chairman, this year, Kenya Publishers Association, KPA, is celebrating 25 years of the Nairobi International Book Fair. As chair of NIBF, it gives me much pleasure to share with you aspects of this happy occasion. To start with, the book fair takes place at the Sarit Expo Center from Wednesday, September 25th to Sunday, September 29th. And we shall be open daily from 8 a.m. to 6 p.m. Entry is absolutely free for all book lovers.
We do have a lady who's on the list, and that is the Airlift. The Airlift orphaned by Marjorie Kimani. That's a lady. And it is not true that ladies are not writing. Actually, majority of the children's books and even adult and youth have been written by ladies.
We as the Kenya Publishers Association are concerned that in spite of our insistence that the VAT on books should be removed, this has not happened. By putting that VAT on books, it means that the end product will be expensive to the end user. It means that basically we are taxing knowledge, and it is not the right way to encourage a vibrant reading culture, a vibrant lifelong learning initiative, and it is not in line with building a knowledge economy. So we again wish to urge the government, could you remove the VAT on books to make books more affordable and to build a vibrant knowledge economy?